Hongereni kwa mchezo, lakini poleni kwa matokeo. Umepoteza magoli mawili dhidi ya timu yako ya zamani.
Asante, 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 asante.
Tuambie namna ambavyo mmekwama leo mbele ya Mtibwa Sugar, au mlikuwa mnachukulia tu friend match?
Kwanza niseme Mtibwa ni timu kama timu na mpira wetu wa Tanzania hatupishani sana. Kwa hiyo kimsingi wamecheza vizuri, niwapongeze, wameweza kupata ushindi. Hivyo tu.
Maisha ya ligi kuu tayari mmekwisha kuanza. Mechi ya kwanza mmeshinda magoli 3. Tuambie wenyewe mnaonaje sasa maisha ndani ya kikosi cha Singida Black Stars na ligi tayari imeshaanza kwenye ushindani?
Ya, naweza nikasema tunashukuru Mungu kwa sababu ni mchezo wa kwanza afu tumepata matokeo ambayo matokeo ni mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo ni mwanga, tumepata mwanga kwamba tunajua kabisa kwamba tumeanza mbio za kuwania kuwa nafasi ya juu katika ligi inshallah. Yeah.
Mmekusanya wachezaji wengi sana na mjumuiko wa wachezaji wengi wa kimataifa. Kwenu ninyi kama wachezaji wazawa, mna namna gani mnajiandaa kushindana?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba unapokuwa na squad kubwa yenye wachezaji tofauti tofauti ni sign kwamba kuna upinzani kwenye timu kwa upande wangu ninavyoelewa. Kwa hiyo tutegemee tu timu itakuwa bora kulingana na timu ina wachezaji wengi ambao ni experience. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa ndani ya kikosi kuhakikisha kila mtu anataka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa sehemu yote kukiwa kuna upinzani mkubwa inamaanisha kuna mafanikio, kwa sababu kila mtu anacheza imradi hawezi kuwepo kwenye start line. Kwa hiyo tunakuwa kuna upinzani mkubwa.
Inakupa ugumu wewe kama mchezaji mzawa?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama inanipa ugumu kwa sababu nimecheza mashindano mbali tu na hapa, nimecheza mashindano ya kimataifa, nimecheza nisha almost, yani siwezi kuwa na uoga wa kucheza na foreigners kwa sababu ni crucial game nimeshacheza za kimataifa nyingi. Kwa hiyo ninapokutana na hawa naona ni muendelezo tu. Kwa upande wangu hainipi pressure sana kwa sababu hata mimi naweza nikaenda sehemu nikawa professional vile vile, nikaenda sehemu nyingine nikacheza vile vile. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hainipi pressure. Kwa hiyo kimsingi tu tusubirie tu tuone. Naamini tutafanya vizuri.
Kevi, watu walikutarajia sana KARIAKOO. Nini kimetokea?
Sikia au umeshasema ni matarajio. Ya, yani kama ni matarajio hata wewe unaweza ukawa unanitarajia kwa wewe unavyonifikiria. Kwa hiyo kimsingi mimi nimeona sehemu niliyopo kwa wakati huu inaweza ikawa ni sahihi sana kwa sababu kila anasema kila muda na wakati wake, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo ikifikia time, yani wala hakuna kujichengesha. Kwa yani ikifikia time tu utamuona kama na deserve kuwa KARIAKOO nitakuwa. Sababu
Lakini ofa zilikuja.
yeah, of course ilikuja, lakini ninavyokuambia mimi ninavyokuwa nacheza mpira, huu mpira ni kazi yangu. Ni kazi yangu. Kwa hiyo kimsingi sehemu niliyopo naona ni sehemu bora kwa sababu ndo niliyopo. Kwa hiyo ningekuwa labda sehemu nyingine hiyo ambayo mnaifikiria, na mimi pia kwa wakati huo ndo ingekuwa bora. Kwa hiyo sehemu niliyopo mimi kwa sasa hivi ndio bora zaidi. Yeah.
Maana uliwakataa Simba kwa na Singida inafaa.
Asidhani, hamna, sijakataa. Na wala kimsingi labda niseme sijawahi kupokea ofa yoyote kutoka Simba wala kutoka Yanga. Naamini ndio unachokifikiria wewe.
Hujawahi kupokea. Hai kuna ofa nyingine. Maana niliposema KARIAKOO ukasema ni kweli KARIAKOO ni muda utafika.
Yani itafikia time, lakini sijawahi kupokea, sijawahi kupigiwa simu na kiongozi wa Simba wala kiongozi wa Yanga kuniambia kwamba ananihitaji Simba wala Yanga. Yaani hilo ndio natakiwa watu wajue.
Kuna muda mpaka walikuficha mjini hapa ukawa huonekani.
Hakuna ukweli wepo. Yaani nakutana na hizo changamoto nyingi kwenye akaunti yangu ya Instagram kwamba mpumbavu dogo, wanatukana, lakini washabiki wanatakiwa wajue, washabiki wa Simba sio washabiki wa Yanga wananikosea kwa sababu sijawahi kupokea ofa yoyote wala sijawahi kuambiwa na Simba wala na Yanga kwamba wananihitaji.
Watu walikuficha mjini hapa ukatulia ukashangaa.
Hivyo tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.